Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Muheza mkoani Tanga wameahidi kuwa mbogo kwa watendaji wa halmashauri hiyo ili kuhakikisha wanapata hati safi katika mwaka huu wa fedha. Wametoa ahadi hiyo kupitia mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bakari Muhando wakati wa kikao maalum cha baraza la kujibu hoja zilizoibuliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mwandishi wa MCL Matukio Raisa Saidi alihudhuria kikao hicho, amewasikia madiwani hao wakisema haipendezi kuwa kwa miaka miwili mfululizo halmashauri hiyo inapata hati yenye mashaka.
Kwa hili tutakuwa wakali sana, waheshimiwa madiwani, tuhakikishe kwamba haipendezi. Mwaka uliopita tulikuwa na hati yenye mashaka na mwaka huu hati yenye mashaka. Haya mashaka yabaki mashaka jina, basi tubadilike.
Diwani wa kata ya Nkumba Charles Mhiru amesema watahakikisha wanawasimamia wakuu wa idara na mkurugenzi mtendaji ili kuhakikisha wanazingatia sheria na taratibu za matumizi ya fedha za umma.
Na halmashauri ya wilaya Muheza kwa vipindi viwili mfululizo imepata hati yenye mashaka kutokana na hoja mbalimbali, lakini kikubwa zimekuja hoja nyingine, na kama halmashauri tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi na halmashauri kwa ujumla, ili kuhakikisha sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali inafuatwa katika kuhakikisha kwamba tunaepukana na hati hii yenye mashaka.
Alafu serikali hiyo hiyo tena ikaja ikaondoa wauzaji samaki kule, ikawa kumekufa kabisa, iliyobaki tumekaa kule, Mungu nisaidie basi. Lakini sio kwa biashara inavyowezekana, ijapokuwa kuna wengine biashara zao zinawapatija, lakini sio sisi kina Kibwe. Nilipodhulumiwa hayo mashamba huko, kila ninakopeleka kesi, kesi haisikilizwi. Wale waliochukua lile shamba hawaji kwenye ile.
Akizungumza na madiwani hao, katibu tawala wa mkoa wa Tanga Zena Saidi ameonyesha matarajio yake kuwa katika mwaka wa fedha 2017-2018 uliomalizika hivi karibuni, halmashauri hiyo itapata hati safi. Amebainisha kuwa iwapo hilo halitatokea, basi itaaminisha kuwa viongozi wote wameshindwa kutimiza wajibu wao.
Tumaini kwenye mwaka huu ulioisha kwa kweli tutakuwa tumefanya vizuri, na nipende kusisitiza kufuata sheria na taratibu, lakini kutunza vyema kumbukumbu. Tunapotunza hizi kumbukumbu vizuri, zinasaidia sana wakati wakaguzi wetu wanapokuja, wanaweza kukagua na kuona mambo yako vizuri, kwa sababu vidhibiti vyote viko. Lakini mkaguzi wa ndani na hiyo idara iimarishwe, wapewe ushirikiano, kwa sababu wao ndio macho yetu. Wanagundua haya mapungufu mapema na kutushauri sisi management ili tuwafanyie kazi kabla hata mkaguzi wa nje hajafika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema hapendi kusikia tena halmashauri hiyo inapata hati yenye mashaka.
Na mimi nataka mwenyekiti niagize, kama jambo hili linajitokeza, muhusika wa idara na muhusika wa utumishi wachukuliwe hatua. Jambo hili limekuwa ni kero, ni fedheha kwa nchi yetu. Watu wanajulikana hawapo, lakini wanaendelea kulipwa, na wanaofanya hivyo wanajua kwamba hawa watu hawapo, sio kwamba hawajui. Na wakati mwingine wanaungana, wanakorudi na taasisi za fedha